Habari za siku nyingi kwanza.
Njema sana. Vipi hali bwana Nyota?
Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nimefurahi tena kukuona kwa mara nyingine ukiwa na tabasamu lile lile kama la AI.
Na mimi nimefurahi afu leo nimewakuta wote.
Ndio.
Yuko Nyota, yuko Rita, yuko na Yusta. Unaona mambo yamekaa vizuri namna hiyo.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Yeah.
Ulisikia ile mikanganyiko ambayo vijana tuliokuwa tunakanganyika hapa kwamba kwa nini kuna uhusiano gani? Je, ni dhambi au si dhambi? Tuanzie hapo. Kuna uhusiano gani
Tuanzie kwenye historia afu ndo tutajua kama ni dhambi Nyota. Kutoa hitimisho kwamba ni dhambi sio dhambi.
Hapana, hapana, hapana. Nimesema tu mikanganyiko yetu. Kwa hiyo ni tunaanzia huko.
Nizani kwamba tuanzie kwenye kusema ni dhambi au sio dhambi.
Ehe, kuna uhusiano gani?
Tuanzie kwamba kwa nini hatuli nyama.
Siku ya Ijumaa.
Amli nyama wa Kristo.
Kwanza hii ni Ijumaa Kuu.
Ndio.
Wanaita Good Friday.
Yeah.
Yaani ukiileta kwa Kiingereza hiyo Ijumaa Kuu, hii Ijumaa Kuu imetoka kwenye Good Friday au Great Friday au Black Friday. Hayo yote ni majina yake. Kwa nini? Ni tarehe ambayo au siku ambayo Wakristo wote duniani according to the Bible, kwa mujibu wa maandiko matakatifu, wanakumbuka kuhukumiwa, kusulibiwa, kufa na kuzikwa kwa Yesu Kristo. Hilo ndio jambo kubwa. Tarehe ya leo, yani siku kama ya leo, si ndio?
Siku ya leo ndio.
Wanakumbuka kusulibiwa, kuhukumiwa kwanza na Pilato, kusulibiwa msalabani, right? Kufa na kuzikwa. Alafu siku ya Pasaka sasa ndo wanakumbuka kufanyaje?
Kufufuka.
Kufufuka kwake.
Kufufuka.
Kwa hiyo leo hapa inamaanisha mida kama hii tunavyoongea ni kwamba ni kipindi ambacho tayari Pilato ameshamhukumu nani? Ameshamhukumu Yesu tayari. Na baada ya kumhukumu anapita kwenye barabara moja au njia moja inaitwa Dolorosa au barabara ya mateso. Bahati nzuri ni kwamba kwenye hiyo barabara mimi nimepita. Yaani
Oh.
Okay.
mwaka jana kulikuwa na vita, mwaka juzi. Nimepita kwenye barabara.
Iko Israeli.
Iko Israeli, iko pale pale Jerusalem. Na hapo mahali ambapo Yesu alihukumiwa, bado pamewekwa kumbukumbu mpaka leo, mahali ambapo Pilato alikuwa amekaa anamhukumu nani? Anamhukumu Yesu. Na barabara ikaanzia hapo kuelekea kule alikokwenda kusulubiwa.
Mazingira yake yapoje pale?
Leo bahati siwezi kusema mbaya kwa sababu maendeleo yamekuwa makubwa sana. Ni mji, ni katikati ya jiji la Jerusalem. Swala tu ni kwamba wametunza hiyo barabara ambayo alifanyaje? Alipita. Lakini yes, lakini kulia na kushoto ni magorofa.
Kuwa katika hali ile ile. Okay.
Na wamejaa wamachinga wengi pale, kwa maana ya kwamba pamekuwa kama Kariakoo, kwa sababu ni eneo la kitalii.
Aha.
Yaani kila siku inayokwenda kwa Mungu kuna maelfu kama sio malaki ya watu wanaokwenda kuangalia hayo maeneo. Sasa nadhani mahali kwenye population kubwa ya watu lazima pana attract watu, wafanyabiashara wanaouza vitu mbalimbali, kwa watu wanajaa
Ndio.
Kwa hiyo pilika pilika kama zote kama za mtaa wa Kongo kwenye hiyo barabara.
namna hiyo. Kama Kongo kwenye barabara, kwa sababu wageni ni wengi na hakuna namna ya kusema utapita pale usiache dola kwa ajili ya kununua vitu mbalimbali vinavyohusiana na eneo hilo, wanavyouza kwenye yale maeneo, kwa sababu ni maeneo ya kitalii.
Wow.
Sasa hiyo ni Ijumaa Kuu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa maana moja au nyingine, kikubwa unachotaka kukiona hapa ni kwamba ni siku ambayo Yesu alisulubiwa, siku ambayo Yesu alikufa, siku ambayo Yesu alizikwa. Hii ishu ya nyama inatokana na kitendo cha Yesu kusulubiwa. Mwili wake mzima uliloa damu, mwili wake mzima nyama zake zikawa zinaonekana kwa kupigwa mijeredi, nyama zikawa zinaonekana.
Yes, yes.
Kitendo kile cha nyama za Yesu kuonekana, kuna picha moja wa react watu fulani inaitwa The Passion, kwa maana ya filamu ya maisha ya Yesu.
Yes, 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 yes.
Anaonekana kabisa kwamba mwili mzima uko chapachapa, damu haitamaniki na kadhalika na kadhalika. Wakatoliki wana vituo vinaitwa vituo kumi na ngapi, 14 vya mateso ya Yesu.
10
Mateso.
Kituo kimojawapo kuna mdada mmoja anaitwa Veronica, alikwenda akamfuta Yesu sura yake ikawa painted.
Sura ikabakia kwenye kitambaa chake.
866 Papa Nikolaus wa kwanza akasema, jamani, hii siku ya Ijumaa Kuu iambatane na tukio fulani la kuonyesha kwamba sisi tunaungana, yani Wakristo wote duniani wanaungana au wanakumbuka yale mateso Yesu alifanyaje aliyopitia. Kuungana kwake tunaunganaje? Tarehe hii walianza kwa kusema tusile nyama kabisa, kwa sababu nyama za Yesu Kristo Zilichubuliwa, sijui zilitoa damu, zilifanyafanyaje.
Zikaonekana hadharani.
So sisi zilionekana hadharani, na mind you alivuliwa nguo zote. Kwa hata kwenye ile picha ambazo wanawekaga kwenye msalaba wanaonyesha amevaa kitu fulani hapa, ile wanaweka tu kwa ajili ya stara, lakini haikuwepo ile.
Ndio. Ya istara.
Yani ilikuwa mtu anaposulibiwa ni kama mtu anavyonyongwa. Yani ile ni hukumu kubwa zaidi kwa Warumi waliokuwa wanaifanya kwa watu ambao walikuwa na kesi za uhaini.
Kwa hiyo anakuwa kama alivyozaliwa.
Kama alivyozaliwa, afu ananyongwa hadharani. Na ndio maana ilikuwa yuko katikati ya njia kuu. Uzuri napo nimefika nimekuambia. Kwa kuna barabara inayokwenda Dameski kwa maana ya Syria, kuna barabara sio inayokwenda wapi. Kwa katikati ya njia ndo wameweka pale ili watu wote waone, na wakiona wasirudie tena kufanya.
Ndio.
Kwa unawekwa pale uchi na unachubuliwa kwa kiwango kama kile. Kwa akasema sasa ili na sisi tuweze ya mambo siku hiyo tusile nini?
Nyama.
Tusile nyama. Hiyo ilikuwa mwaka 866, Papa Nicholas wa kwanza ndiye aliyetangaza for the first time. Iko sasa mpaka hapo?
Yeah, tumeelewa mwalimu.
Hiyo ni namba moja. Lakini baadaye wakaenda mbele zaidi. Ikapita miaka mingine hapo mpaka kufikia mwaka 1966. Hii maana ni juzi juzi tu hapo.
Yeah.
1966 maaskofu wa kanisa Katoliki walikaa.
Ndio.
Sasa hii ya kwanza mwaka 800 kanisa dunia nzima liko hili liko moja dunia nzima.
Ni ya Wakristo wote. Moja. Ndio.
Mbele kidogo hapo kufikia mwaka 1517 kanisa likagawanyika, wakazaliwa Waluteri hao na Waprotestanti wengine wakaanza kufanyaje?
Sawa.
Wakaanza kutoka. Kwa ile ya kwanza inahusisha wote.
Okay.
Hii ya pili sasa ya mwaka 1966 walikaa kikao Marekani, wakaongezea uzito, wakasema jamani, hili jambo unaonekana uzito wake umefanyaje? Umepungua. Kwa waliokaa Marekani maaskofu wa kanisa Katoliki sasa, wa Protestant ni kama wahusiki sana. Ndio maana kwenye mjadala wenu hapa nikasikia kuna baadhi ya Wakristo wamesema mimi nakula. Unaona mambo haya. Ukiona anasema mimi nakula, jua sio Mkatoliki.
Sawa sawa.
Jua huyo ni miongoni mwa Protestant au wa Pentecoste, kwa maana madhehebu mapya yaliyofanyaje
Protestant.
Ya kuja kutokeza baadaye.
yaliyokuja kutokeza baadaye. Kwa sababu wao hawatambui vikao hivi vya maaskofu wa kanisa moja kama la Katoliki ambao wanakaa leo.
Sawa sawa.
Yani haiwezi kuwa cross cutting kwa dakika moja.
Sawa sawa.
Wale wakaongeza vitu vingine. Ndio nataka niongezee sasa nyama ya hilo
Okay.
Sawa sawa.
jambo.
Mhm.
Waliongeza sasa isiwe tu kula nyama peke yake kama ilivyokuwa Papa Nicholas wa kwanza.
Mm.
Wakaongeza na chakula chenye kisifanyeje? Kisiliwe.
Yaani tufunge.
Chakula. Yes, tufunge. Na kwa wale Wakatoliki watakubaliana na mimi, kuna kitu kinaitwa amri za kanisa. Kwenye amri za kanisa ni bora Kwaresima nzima usifunge, lakini siku ya Ijumaa Kuu ufunge, usile chakula.
Lakini sio Ijumaa Kuu.
Hapo naongezea jambo jingine ambalo labda hamkuliuliza kwenye swali.
Oh yeah, oh yeah.
Aha.
Lakini kaenda mbali zaidi, wakaongeza na jambo la tatu kwamba tarehe hii watu wasishiriki tendo la ndoa kabisa.
Haya, ambapo hapa bwana ilikuwa siku la nyama tu, lakini pia kufunga siku ya Ijumaa Kuu, lakini pia kutoshiriki tendo la ndoa kwa wanandoa.
Mm. Naam. Wanandoa kutoshiriki tendo la ndoa.
Ehe, sasa kama wanandoa tu hawashiriki leo tendo la ndoa, wewe ambaye haujafunga ndoa ukishiriki dhambi yake inakuwaje?
Mwasherati. Wewe ni yani.
Haya, tuendelee.
Kwa hawa ambao hawana ndoa, hao hawakuwazungumzia kwa sababu kanisa halijahalalisha watu wasio na ndoa kufanya tendo la ndoa.
Na haliwatambui. Sawa sawa. La ndoa.
Hey.
Ninaomba hiyo ieleweke.
Sawa sawa.
Hey, ndiyo.
Kabisa.
Na kama kuna vijana wananisikiliza huko, ninaomba kwa hili nisiwaombe msamaha, kwamba unaniunga mkono kufanya tendo la ndoa
Hata mimi nakuunga mkono wala usiwaombe. Usiwaombe.
Mhm.
pasipokuwa na ndoa, huo unaitwa uasherati.
Mhm.
Asherati kabisa.
Na kufanya tendo la ndoa nje ya ndoa, huo unaitwa uzinzi.
Uzinzi. Naam.
Na Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote,
Wote.
Wote.
malazi yawe safi.
Safi.
Waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Waasherati ni nani? Ni vijana ambao hawana ndoa ila wanafanya tendo la ndoa, hao ni waasherati.
Ndoa.
Wazinzi ni nani? Ni wale ambao wana ndoa ila wanafanya tendo la ndoa nje ya nini?
Wenye ndoa nje ya ndoa.
Ya ndoa, hao ni wazinzi.
Kwa hiyo Jof.
Biblia inasema wote Mungu atawahukumia adhabu.
Adhabu.
Sawa sawa. Kwa hiyo Jof yule ni mwasherati.
Ni mwasherati.
Na sio mzinzi.
Hajaoa.
Tuendelee bwana na historia.
Naona umeingia kwa sauti ya chini kidogo.
Amekuwa mdogo.
Naona
Kanyongea.
Mimi sijawahi.
Alikuwa kajijua yeye yuko kwenye kundi gani kati ya hayo matatu.
Nasemaje?
Kajijua. Umemsaidia kwa hiyo kajijua kama yeye ni mwanandoa, kama yeye ni mwasherati au ni mzinzi. Kajijua.
Okay.
Sijawahi. Ndio. Ndio.
Sasa pale
Pale mwaka 1966.
Yes.
Uko vema.
Uko vema, uko vizuri.
Sio kwamba Sio kwamba naongea vitu ambavyo ninavisikia tu mtaani.
Haubahatishi. Hauongei kichwa mchungu, tunasema.
Kote nimekwenda, nimeona na nimekutana na watu, nimeongea nao na kadhalika na kadhalika.
Unaongea kwa ushahidi. Unaongea kwa ushahidi.
Kwa ushahidi. Yes. Kwa maana yake hapo nazungumza ni makao makuu ya Uluteri duniani ambapo ilizaliwa.
Naam.
I was there. Mwaka hii ni mwaka jana, miezi kama minne tuliyopita.
Sawa sawa.
Lakini at the same time kwa sababu hii imetokea majuzi, kanisa la Anglikana pia.
Naam.
Na lenyewe kwenye agizo hilo la mwaka 66 hawahusiki tena.
Sawa sawa.
Ijapokuwa wao kwenye agizo lile la mwaka 866 linawahusu kwa sababu kanisa la Anglikana Lilikuwa ndani yake.
lilikuwa ndani yake.
Waluteri japo nao walikuwa ndani, lakini Waluteri kwa maana ya Martin Luther alivyotoka, kuna baadhi ya mambo alifanya reformation, aliyabadilisha. Kwa mfano hizo amri za kanisa hizo zote alizikataa.
Yeah.
Kwamba kanisa haziwezi kuwa na amri. Kwa maana sakramenti 7 alikataa 5 zikabaki ngapi?
2.
2. Si umepata hiyo picha? Nazungumza Martin Luther. Kwa kuna baadhi ya vitu alivikataa.
Sawa sawa.
Na baada ya kuvikataa, kwa maana yake wao hata haya mambo ya Kwaresma, mambo ya kutokula nyama, hayo waliachana nayo. Na ndio maana mapadre au viongozi wa dini wa Kikristo wa Kiluteri wanaoa.
Wanaoa, yes.
Wakati wa Katoliki wafanyaje?
Hawaoi.
Hawaoi. Na Martin Luther mwenyewe mwaka ameanza Reformation 1517 kufika 1525, sawa, akafunga ndoa na binti mmoja anaitwa Katarina von Bora, ambaye alikuwa ni mtawa na yeye. Kwa watawa kwa watawa wakafanyaje? Wakaoana, wakafunga ndoa, maisha yakafanyaje? Yakaendelea. Sasa kwa hiyo Waanglikana wao hii inawahusu.
Okay.
Kwa maana alipoondoka Mfalme Henry wa 8 ambaye ni kiongozi wa Anglikana Uingereza, yeye issue yake ya kutoka haikuwa mafundisho ya kanisa Katoliki.
Okay.
Yeye alitaka kuoa mke mwingine, amwache Katarina wa Aragon, amoe Ana wa Boleni, ili amzalie mtoto wa kiume atakayemrithi kwenye ufalme wake, kwenye kingship. Kwa sababu huyu aliyekuwepo alimzalia mtoto wa kike tu. Kwa kanisa Katoliki likakataa. Wakatoliki kwa hili kongole. Mke mmoja, mme mmoja, kifo kiwatenganisha. Hawafungishi ndoa ya pili. Kwa hili nawapongeza popote pale mlipo. Sasa huyu mfalme kwa sababu Uingereza ni ya kwake, akakataa. Alipokataa ilibidi atengwe. Alipotengwa naye akalitenga kanisa Katoliki.
Sawa sawa.
Kwa akaitisha watu wake wakakubali amoe Ana. Matokeo yake Katarina aliachwa, akaolewa nani? Akaolewa Ana ili amzalie mtoto wa kiume. Sasa Mungu naye fundi.
Ndio.
Sababu hii siungi mkono. Mungu alivyofundi, wakati Katarina alimzaa kona akamzaa tu Elizabeth. Kwa maana yake yule aliyeachwa ana wa kike na huyu aliyekuja kuoa tena ana wa kike, wa kiume ana. Mbona mambo haya? Sasa ikabidi aoe mke mwingine tena.
Akamwacha Ana tena.
Sasa hiyo haijakaa nini?
Haijakaa sawa.
Haijakaa vizuri.
Sorry Bishop.
Yes.
Sasa hapa ndo Maria mamake Yesu na Elizabeth mamake Yohana. Au
Huko sipo.
Huko
Wale walikuwepo karne ya kwanza. Hii inazungumza habari Yesu ashakufa, Ukristo ushaanza, ni historia ya kanisa huku mbele.
Hawa tayari Yesu ashakufa, yani habari ya makanisa.
Mimi nizani umepata picha ya Malkia
Ulivyotaja
Malkia Elizabeth.
Malkia Elizabeth.
Yaani mimi nikapata picha nika connect ile ya mamake Yesu na Yohana.
Achana mamake Yesu, mamake Yesu ilikuwa ni ile ni miaka mingi, kwa sababu hapa sasa niko kwenye miaka hapa
Long time.
1900 na kitu.
1517 ndo ugawanyiko unagawanyika mara ya kwanza. Hapa niko kwenye 30 na kitu, 1530 na kitu.
Tuendelee,
Mimi nidhani umeconnect na Malkia Elizabeth
Kaja, ndio.
Kwa sababu sisi wakati tunapata uhuru hapa, aliyekuwa anatawala alikuwa ni Malkia Elizabeth.
Elizabeth, ndio.
Walikuwa kina King George, si ndio? Kwa nilidhani unaunganisha na hao. Kwao akina Elizabeth ni uzao huu.
Ndio.
Umenipata,
Kwa sababu hakukuwa na mzaliwa wa kiume.
Yes.
Ikabidi Na malkia.
Kwa kilichotokea, niendelee mbele kidogo.
Endelea.
Kwa kuweka historia vizuri.
Sawa sawa.
Akaoa mke mwingine tena. Sasa huyu akamwacha mama yake Elizabeth.
akamwacha mama
Akamwacha, amemwacha Mary, amemwacha Anna. Mary mtoto wake ni huyu Katharina mtoto wake ni Mary.
Anna mtoto wake
Elizabeth, akawa mwingine. Huyu mwingine sasa yeye at least akamzalia Edward kwa maana mtoto wa kiume. Huyu mtoto wa kiume alianza kutawala akiwa na miaka 12 akiwa mdogo. Lakini bahati mbaya akazaliwa akiwa mgonjwa, ana tuberculosis. Kwa hiyo manake alianza kutawala akiwa mdogo, maana babake alifariki. Lakini pia alitawala akiwa anaumwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo alitawala muda mchache sana, Edward akafanyaje? Akafa. Kwa lengo la kupata mtoto wa kiume atakayefanya urithi ufanyeje? Uendelee, ikakoma kwa sababu isikafa hana mke na hana mtoto, kwa sababu alikuwa tuberculosis huyu Edward. Si ndio? Na Henry alitaka mapadri wa kanisa la Anglikana wasioe. Ila Edward kwa sababu alikuwa mdogo, wakamuinfluence wale mapadri, turuhusu sisi tufanyeje? Tuoe. Kwa ndio maana Anglican na yenyewe ina mapadri wanaofanyaje? Wanaoa, waliruhusiwa na Edward. Umeona? Na aliyekuwa anaongoza muda huo ni kana kwamba alikuwa ni Thomas Cranmer, askofu mkuu aliyeteuliwa na Mfalme Henry wa Canterbury kuwa askofu mkuu wa kwanza wa kanisa la Anglikana. Sasa kilichotokea nini baada ya huyu kufa? Ikabidi Mary, yule Mary wa kwanza, binti mkubwa awe malkia.
ndio binti mkubwa, Okay.
Mary alipoingia kuwa malkia, akaanza kuwatesa wale wote ambao walimkubalia baba yake marehemu amwache mama yake na kumuoa Anna. Akaanza kuwatesa.
Hatari.
Uingereza hiyo.
Ndio.
Na baada ya Yes, kisasi hicho.
kisasi.
Na haikuishia hapo mpaka huyu askofu mkuu wa kwanza wa Anglikana Thomas Cranmer akauawa na Mary, mpaka akaitwa Mary wa damu. Mungu naye fundi.
Ndio.
Mary kwa ukatili wake hakupata mtoto na baadaye akafa.
Kwa hiyo hakuwa na mrithi.
Mrithi hakuwepo.
Kwa hiyo
ikabidi Elizabeth
sasa mzaliwa wa pili.
Sasa hapo nawaletea Elizabeth.
Ndio.
Ladies and gentlemen, thank you so much. Asante sana. Nilifikiri tuko Uingereza, kumbe tuko Tanzania.
Yaani unajikuta ushafika kwa
Ndio, kwa malkia pale.